Mashabiki wetu wa Geita Gold, wananzengo wa kanda ya Ziwa, kwa kutupa support. Kumbuka mwanzo tulianza vibaya ligi ilipoanza, lakini kadiri siku zinavyokwenda chini ya coach Fred Felix Minziro tumechupa mpaka kwenye nafasi ya 8 na malengo bado tunaona yanaendelea kutimia. Na Jumamosi tunawaalika Coastal Union ya mkoani Tanga. Tayari kikosi kimetoka Moshi, tumemaliza mechi Moshi ya FA kombe la Azam kwa kucheza na Mbuni ya Monduli Arusha na kuwafunga bao 1-0, na hivyo tumechupa kwenye hatua ambayo bado malengo yetu hayajatimia, lakini bado tunaendelea na mapambano. Kwa mantiki hiyo, mpaka hatua tuliyofika katika FA, uongozi chini ya mkurugenzi wa halmashauri Zahra Michuzi unawapongeza wachezaji wote wa timu ya Geita Gold kwa kupambana mpaka hivi sasa, na mapambano bado yanaendelea na kazi inaendelea. Kikubwa zaidi pia ni wachezaji na benchi la ufundi wa timu ya Geita Gold. Katikati mwa mwezi ujao wachezaji, benchi la ufundi wa timu ya Geita watakabidhi gari la wagonjwa, kwa lugha nyingine ambulance, watakabidhi kwa uongozi wa halmashauri ya Geita chini ya mkurugenzi Zahra Michuzi. Gari hilo limenunuliwa na timu kwa maana ya mapato ya ndani ya timu pamoja na mapato mengine ya ndani, yamenunua ambulance yenye gharama ya shilingi milioni 250. Kwa hiyo gari hilo litakabidhiwa na wachezaji, litakabidhiwa kwenda kwa uongozi mwezi ujao. Gari hilo litatumika kwenye zahanati ambayo nayo pia inajengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri ya mji wa Geita. Kwa mantiki hiyo basi, unaona ni kwa namna gani mbali na timu kuchangamsha mji, kuleta biashara, lakini pia inachochea maendeleo. Kwa maana kama kulikuwa kuna mama mjamzito anaenda mbali kujifungua, hata kama kuna kilomita kadhaa, basi ambulance itafanya kazi ya kuwabeba na wagonjwa wengine. Kwa mantiki hiyo basi, tunawapongeza wachezaji wetu na azma yetu tuliojiwekea bado haijatimia, itaendelea kutimia kadiri siku zinavyokwenda.
Kamba ni moja ya wachezaji wastaafu. Lengo letu kubwa sisi ni kushauri na kutoa semina mbalimbali kwa vijana wetu wanaocheza soka sasa hivi, na wengi wa makocha wa mpira Tanzania ni wanachama wa UMSOTA. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia ofisi zetu za Mwanza na Geita ambapo kuna wanachama wetu ambao nyinyi kama Geita Gold watawasaidieni kutoa mafunzo na semina elekeze kwa vijana. Na nawasihi vijana wa sasa hivi, kwa sababu mpira kama ulivyosema ni mchezo wa muda mfupi na unaenda na umri. Kwa hiyo baada kustaafu mpira unaenda wapi? Ukistaafu mpira lazima maisha yaendelee. Kwa hiyo ningependa sana vijana wetu wa sasa hivi wanaocheza mpira wawekeze katika maisha yao ya mbele kwa fedha wanazopata na ajira wanazopata. Nikumbuke kwamba mpira ni ajira na ajira ya mpira ni ya muda mfupi sana. Unapofika umri wa miaka 30 au 31 unastaafu. Sasa unapostaafu mpira maisha yanaendelea, inategemea sasa umejiwekeza vipi katika maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo ningependa sana watoto wachukue muda huu kucheza mpira kwa ufasaha, kupata maelekezo ya walimu na kuwekeza katika maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zetu wa Geita Gold Mine kwa kututambua sisi Umoja wa Maveteran Tanzania. Tutatoa ushirikiano pindi mtakapohitaji. Tuko pamoja. Tuko Tanzania nzima mpaka kwa ndugu zetu wa Zanzibar, tuna ofisi pale Zanzibar, Unguja. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana na washukuru sana.
Asante sana Chairman. Au mna maswali kwake? Aulize maswali kabla hajaondoka.